Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.
Yeah, bana, mambo vipi kama mwanafamilia wetu ambaye unatufuatilia right now katika chimbo letu hili la kijanja na la kinyamwezi. This is BINA TV bana, make sure umesubscribe katika YouTube channel hii, lakini pia make sure umeturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tunakudondoshia zile story zote kali, lakini pia zile interview zote kali ambazo zinafanya vizuri sana na wasanii wako pendwa kutoka kipande hichi cha 255, na maanisha Tanzania kwa mama Kizimkazi mpaka outside the country. So make sure unafanya hivyo, lakini pia make sure una show love kwa wanao unawaalika, ili tu tunaungana hapa kila siku kwa ajili ya kupeana zile story zote za kijanja na za kinyamwezi. Bana, mimi naitwa Bounce na leo nimekuletea bonge moja la story ambalo lina trend sana katika kodi hii ya 255, story ya mtu mzima Harmonize, CEO wa Konde Gang. Bana, Harmonize hajawahi kuwa na dogo siku zote, ukiangalia hata katika masuala ya trending, lakini pia ukiangalia hata katika masuala ya kazi zake hajawahi kuwa dogo. Akifanya kitu lazima watu watakipokea kwa namna yake, kiwe kitu kibaya, kiwe kitu kizuri, lazima tu ataongelewa, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye ana crown kubwa sana, lakini pia ana fan base kubwa sana ambayo inamfuatilia kwa kila hatua, inamfuatilia kwa kila namna anachokifanya. Sasa kama tunavyojua bana, siku kadhaa zilizopita Harmonize alikuwa kwenye sakata la kutoka na mke wa mtu Posh Queen. Yes, sasa kama tunavyojua bana, Posh Queen alikuwa ni moja kati ya mwanadada ambaye alikuwa ana date na DJ7 Worldwide ambaye before alikuwa ni official DJ wa Harmonize. Yeah, na baadaye tukaona kama mitikasi hiyo iliyokuwa inaendelea hapo katikati, DJ7 yeye mwenyewe akaja aka prefer kwamba sasa hivi yeye official DJ tena wa Harmonize, na ukipita katika bio yake ya Instagram tayari zile details zilizokuwa zinamtambulisha kwamba yeye ni official DJ wa Harmonize alikuwa ameshazidelete, lakini pia alikuwa ameshafuta zile mambo zote ambazo zilikuwa zinamhusisha Harmonize. By the way, DJ7 Worldwide amekuwa ni DJ ambaye alikuwa anafanya poa sana. Ukiangalia alikuwa ni DJ wa kwanza pale Konde Gang, yani baada ya Konde Gang tu kuanzishwa ndo yeye alikuwa DJ wa kwanza kufanya kazi pale, na amefanya kazi na Harmonize kwa muda mrefu sana, almost kama miaka 5 right now, na amekuwa ni watu ambao wameshirikiana katika mambo mengi sana, katika ku performance, katika shows, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wamefanya collaboration tofauti tofauti. Ukiangalia katika ngoma album ya msanii au ya DJ7 Worldwide ambaye alikuwa ni official DJ wa Harmonize, kuna ngoma inaitwa Yes pale ambao amempa mashavu Harmonize. Ni bonge moja la ngoma ambalo pia ukiwa unasikiliza tu siku zote, kama tunavyojua Harmonize anaga kazi ndogo, na katika kazi zake zote anazozifanya waga anapita ipasavyo bana. Ni bonge moja la ngoma of course ambalo Harmonize alilitendea haki. Sasa hiyo bondi ya Harmonize na DJ7 Worldwide ilikuwa ni bondi kubwa sana ambayo watu walikuwa wanaangalia katika namna yake kwamba yani kama ukiangalia sasa hivi DJ7 Worldwide alivyokuwa anaishi na Harmonize ni sana sana alivyokuwa anaishi kama ukiprefer labda Diamond Platnumz na Romy Jons. Wamekuwa ni watu ambao wameanza kushirikiana toka muda mrefu sana, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wanashirikiana katika kazi zao toka mrefu. So kitu kama hichi kilichokuja kutokea hapa katikati kimeleta misunderstanding kwa mashabiki, lakini pia kwa watu ambao maybe walikuwa wanawafuatilia watu kwa muda mrefu sana na watu ambao walikuwa wamewawekea masikio yao na macho kwa muda mrefu sana. Of course DJ7 yeye mwenyewe alikuja ku confirm na kusema kwamba kwa kitendo Harmonize alichokifanya sio cha kiungwana, kwa sababu kuna zile quotas ambazo alikuwa anaziquote katika Instagram story yake, aliandika maneno mengi sana, lakini pia moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana ni yeye kusema kwamba mtu unajifanya rafiki yangu kumbe unamtaka mke wangu. Hicho kitu kilikuwa kilizua mambo mengi sana kwa mashabiki, lakini watu wengine wakalichukulia kwa namna yake kwamba Harmonize hichi kitu anachokifanya sio kizuri sana, kwa sababu siku zote waga anasema mke wa mtu sumu, lakini pia hapo hapo kwenye mke wa mtu sumu, angalia na wake wengine, sio mke wa rafiki yako. Damn. Sasa this time around bana, tena limezua gumzo jingine, kwa sababu ukiangalia siku kadhaa zilizopita Harmonize aliweza kukili, yani kama alikili, lakini pia kama alisawazisha yale mambo yote yaliyokuwa anaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia mwenyewe alisema kwamba DJ7 ni mmoja kati ya mtu ambaye wameanza kufanya naye kazi muda mrefu sana, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye wameshirikiana katika project mbalimbali. Amekuwa ni mtu ambaye alikuwa mtu mwema Sana kwake, lakini hayo yaliyotokea ni ya kibinadamu tu. So yeye mwenyewe design kama aliomba msamaha, lakini pia design kama alikuwa ananyamazisha hiyo michongo yote iweze kukatika. Lakini hapo hapo pia tuliona kwamba comments zilikuwa nyingi sana za mashabiki wa Bongo Flava. Kama unavyojua bana, wa Bongo siku zote waga hawana dogo. Kikiongelewa kitu kidogo tu na msanii lazima kichukue, yani ki make headline sana, lakini pia kiwe trending katika digital platform, yani nikimaanisha mitandao yote ya kijamii bana. Sasa Harmonize tena ameonekana bana akiwa na Posh Queen wakiwa na maeneo yao ya kuvinjari, anakula bata sana. Kuna clip na videos na pictures ambazo zina trend sana sasa hivi katika peji za udaku, lakini pia ukiangalia kitu kama hichi kilitokea wiki kadhaa zilizopita, tulionaga kwamba kwenye Disemba mwaka 2023 ulioisha, tuliona kwamba Harmonize na Posh Queen wapo zao vacation, wanakula bata nini na mambo kama hayo. Lakini hapo hapo tena tukaona baada ya misuguano hiyo ya mitandao, mambo kuongelewa mambo mengi sana kwenye mitandao, Posh Queen akaja akampost Harmonize katika Insta story yake, then akatag pale nyimbo ya Tems, msanii kutoka Nigeria pale, nyimbo inaitwa You and Me, na baadaye kuna lyrics ambazo zilikuwa zinapita pale, ukiziangalia wewe mwenyewe tu una confirm kwamba hawa watu ni wana mapenzi ambao mapenzi tayari yameshakomaa. Na Harmonize siku zote amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana wadada wenye mashepu. By the way, ukiangalia hata yeye mwenyewe katika rhyme zake zote, hata katika ngoma yake hii na aloshirikishwa na Marioo, hii ngoma ambayo ameshirikishwa na Marioo inaitwa Away. Ukiangalia katika verse ya kwanza kabisa pale anapoanza anasema kwamba kama kuwa na shepu ni rahisi, basi waende wakajaribu Mloganzila. Kama tunavyojua Mloganzila ni hospitali ambayo sasa hivi imekuwa kubwa sana, na moja kati ya huduma ambayo inapatikana pale ni kuongeza shepu na mambo mengine kama hayo. Sasa kitu ambacho kimekuwa kinaongelewa sana, lakini pia kitu ambacho maybe kitakuwa kimemake headline katika mitandao ya kijamii ni kwamba Harmonize ameweza kuwa ni msanii ambaye apart from kuviweka vitu vyake public, lakini amekuwa ni msanii ambaye anapita sana na babies wa watu, kwa sababu hicho kitu pia kimekuwa confirmed. Ukiangalia hata katika kipindi cha nyuma pia tuliona mambo kama hayo yalikuwa yanatokea sana, lakini hata this time around tumeona kwamba uconfirm huu wa mambo yanayoendelea sasa hivi ni kwamba Harmonize yeye mwenyewe anakuwa anashindwa kucontrol mambo yake vizuri. So it's kitu kimeongelewa sana na watu, lakini pia kitu kimekuwa kikubwa sana, kimezua gumzo, kwa sababu ukiangalia Harmonize ni msanii ambaye anaheshimika, ni msanii ambaye ana lebo kubwa ya Konde Gang, ni msanii ambaye anasimamia wasanii pia wenzake, ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri, ni msanii ambaye ni tegemezi kwa Tanzania sasa hivi kuhakikisha kwamba anaiweka heshima ya Bongo Flava katika mstari ulionyooka, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye kiukweli ana respect kubwa sana kwa mashabiki. Lakini apart from kwamba hizo mambo zote zinazoendelea, pia Harmonize anatuwakilisha vizuri sana katika game ya Bongo Flava nje. Ukiangalia katika mwezi wa 12, I think kama sio mwezi wa 11, aliweza kushinda tuzo za AAUSA, Africa Entertainment Award USA, vipengele vitatu, yani alipiga hat-trick ambazo kimsingi hizo ni kubwa sana, na kitu kama hicho kiliweza kuongelewa sana hata katika media kubwa sana Afrika ulimwenguni. Hiyo kitu ikawa inatupa heshima sisi wa Tanzania kwamba tuna wasanii ambao wanafanya poa sana, tuna wasanii ambao of course waga wanatuwakilisha vizuri katika bendera hii ya bendera ya Tanzania katika ramani zingine za Afrika. E bana, this is BinaTv. Make sure una keep subscribing, make sure unalika washiki zako. Tunakutana kila siku hapa, tunapeana hizi story pure na za kinyamwezi za entertainment and stuff like that. E bana, mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow hapo Instagram, natumia bounce_tz. Ukinifollow nitakufollow back. You gotta show some love.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.